Yes, ningependa kutambua wadau mbalimbali ambao Barnaba Classic na kuona yuko na Shemela pale pale kwenye meza nzito nzito pale. Ningependa kutambua uwepo wa dada yetu Doki, piga kelele moja wewe. Rich Mavoko baadaye tutaongea, lakini salamu kwako. Hii hapa ni siku yako, siku ya kimataifa. Unaambiwa tangu tupate umma huu hakujawahi kuzinduliwa mini tape ndani ya Tanzania. Leo Rich Mavoko anatutoa kimasomaso kwa kuangusha dude hili hapa. Sisi tunahesabia kwamba yangu ndugu yangu mzee wa Mbanga Mwijaku DC wa Insta. Makofi tafadhali jamani. Ili jamaa limbea kweli kweli. Ningependa kutambua uwepo wa mzee Chilo kutoka Bongo Movie na Pilipili Music. Pilipili
Mania.
Pilipili pia unajua pia wana kitengo cha filamu. Napenda kutambua uwepo wa mgeni wa heshima kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, Mr. Godfrey Mngereza ameshaingia hapa, tumemsubiri kwa muda mrefu. Heshima kwako mkubwa, piga makofi jamani. Serikali ipo hapa kumaanisha kwamba mini tape ya Rich Mavoko imepigwa kitiki cha blue. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi hapa. Huku na huku kuna piga kelele kwa Zuku. Naona wageni wa heshima pale kutoka Zuku hapo. I see you. Yes, una jambo lolote unataka?
Jamani, habari za jioni kwanza. Nilikuwa nataka niwasalimie ndugu zangu. Habari za jioni. Naomba niwahakikishie kitu kimoja. Watu wote mliokuwa humu ndani mnaenda kuandika historia kubwa Afrika. Tupo hapa chini ya MD. Bwana MD wa Pilipili Entertainment ameenda kuandika historia kwa kuitoa dhahabu kutoka mikono au hatua moja kuileta hatua ya pili. Tunasema tumeitoa dhahabu kutoka kwa maharamia tunairudisha nyumbani. Nyinyi mnaenda kuandika historia ya kuichukua dhahabu kuirudisha nyumbani. Nataka nisikie sauti moja kubwa itakayowahoji. Nikisema ndio kwa Rich Mavoko, nataka kwa sauti zote. Naamini humu hatuna mharamia hata mmoja. Ndio kwa Rich Mavoko? Hapana, hapana. Kwa wingi wetu tuliokuwepo humu na watu tuliokuwepo humu na bashasha tulizokuwa nazo, sauti ndogo. Ndio kwa Rich Mavoko? Ndio kwa Rich Mavoko? Leo naambia mmeingia kwenye kumbukumbu ya kitaifa wote. Mimi kama DC wa Insta nawahakikishieni mmeingia kwenye kumbukumbu ya kurudisha mziki mzuri kwenye masikio yetu. Leo tunakwenda kurudisha zile dhama au zama za kusikiliza mziki tukiwa tuna drive sasa. Tunapata zile melody, na kama utapata nafasi ya smartphone unaangalia zile dancer za Bwana Mavoko. Akiwa anachepuka chepuka kidogo ametoka. Uwezo wake tunaujua. Na mtu yeyote hata taifa mwaka 61 wakati tunatoka kwa maharamia tulipata wakati mgumu wa kujiandaa. Kimya chake kina mshindo. Sasa huu ndio wakati alijiandaa, sasa amesimama. Makofi kwa Rich Mavoko tena. Kwa idhini yako niruhusu niende meza ile pale.
Asante sana Mwijaku Mbea mwenzangu, ili jamaa Mbea hili hatari sana. Unaweza ukaangalia show yetu ya wazee wa Mbanga kila siku ya Jumatatu, Mbea wa kimataifa pamoja na DC wa Insta Mwijaku kupitia Clouds TV saa 3:30 usiku. Anayekuja hapa kutufungulia burudani ni msanii kizazi cha kwanza kabisa ndani ya Pilipili Music Mania, wale wa kwanza kabisa ambao wali break record kwa kuachia bonge moja la video. Enzi hizo muziki wa Bongo Flava ulikuwa hauna video zenye quality ya juu kabisa.